Baadhi ya vijana katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge mkoani Tabora wamewashauri vijana mkoani humo kuchangamkia fursa mbalimbali zinazojitokeza, ikiwa ni hatua itakayosaidia vijana wengi kupata ajira na kujikwamua kiuchumi.
Wakizungumza na mwandishi wa TBC aliyetembelea katika kituo maalum cha vijana wilayani humo, vijana hao wamesema baadhi ya vijana wamekuwa na tabia ya kuchagua kazi za kufanya huku wakiacha kuchangamkia fursa zinazowazunguka zikiwemo kilimo, ufugaji na ujasiriamali. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka wilayani Sikonge.
Hiki ni kituo maalumu cha vijana kilichopo katika kijiji cha Tumbili wilayani Sikonge mkoani Tabora, kituo kilichoanzishwa na halmashauri ya wilaya hiyo kwa lengo la kuwasaidia vijana kukabiliana na tatizo la ajira na hatimaye kujikwamua kiuchumi. Vijana hapa wamekusanywa kutoka maeneo mbalimbali na kufundishwa shughuli mbalimbali za ujasiriamali zikiwemo ushonaji, utengenezaji viatu, ujenzi pamoja na kilimo, kituo ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka halmashauri ya wilaya hiyo.
Tunatengeneza viatu vya ngozi, tunazisindika kuanzia kuchakata kuanzia kwenye nyama, manyoya na kuzikwangua. Baada ya hapo tunaanza kutengeneza malighafi ambazo zinatokana na ngozi.
Vijana hao walioko katika kituo hicho wanasema hivi sasa wana uhakika na maisha yao, kwani wana kipato na si tegemezi tena.
Toka tumeanza tumeshapata pesa na tumeweka nyingine benki na nyingine tumenunua malighafi ya kuendeleza huu mradi mpaka sasa.
Kama kijana kama mimi nimenufaika kutokana nimepata elimu pamoja na kujiongezea kipato. Kwa hiyo nawasihi vijana wote wa Tanzania waweze kujitokeza ili fursa zitakazokuwa zinatolewa na serikali waweze kuzichangamkia na kuzifata.
Na kuna wengine wenye ndoto za kujiendeleza zaidi katika ujasiriamali.
Huu mradi umenisaidia mimi kujua kushona nguo ili baadaye mbele huko nitakuja nijiendeleze mimi mwenyewe.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Peter Nzalila anasema mategemeo ni kuona vijana wengi zaidi wanapata ujuzi kituoni hapo kwa malengo ya kujipatia maendeleo katika maisha yao ya baadaye.
Lakini mategemeo yetu katika mradi huu ni kuwawezesha vijana wengi zaidi, awamu kwa awamu watakuja hapa ili waweze kupata stadi mbalimbali ambazo zitawasaidia kuweza kujiendeleza katika maisha yao.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Sikonge.
Naam, kutoka